Baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu, baada ya kumaliza degree yangu, lakini pia baada ya kumaliza masters yangu nishatafuta kazi, lakini nikaona isiwe tabu. Kitu chepesi ambacho nilipata ni kazi za usafi wa mazingira, ambayo ni kazi naipenda sana kwa sasa. Usomi si kuvaa vizuri na kutembea ukitamba. Usomi ni kufanya kazi ambayo inakufanya unakuwa mtu ndani ya watu. Kwa hiyo vijana wenzangu ni kwamba elimu wanazozipata wasichukulie tu kila mtu anataka kazi ofisini. Hii pia ni ofisi. Kwa hiyo wavae uhalisia wa maisha, wafanye kazi hizi, na wakifanya hivi kwa kiasi kikubwa, kwa kiwango kikubwa itawasaidia sana kutokulia na ukosefuwaajira na kujitoa katika makundi mabaya na kufikiria vibaya katika maisha yao au kuiwaza serikali vibaya haijawasaidia kwa namna moja au nyingine. Ni fedhea kutoka kwa jamaa zangu ama pengine hata baadhi ya walimu wa kuniona kama mimi kichaa fulani au nimetumwa kufanya hii kazi nifanye vitu fulani. Na unaweza ukapita sehemu kushangaa watu wanacheka kicheko kikubwa kabisa, wanakucheka. Kaka zangu, dada zangu, mara ya kwanza wananishangaa. Kuna wakati wanaweza kufikiri kuna waliopata kuniona kama nimechanganyikiwa, lakini pia kuna waliopata kuona kwamba huyu anajibidisha kazini. Familia yangu, mke na watoto, kwa sababu ndio kazi inawalea na wao wanafurahia sana na mimi.
Ukimwambia nenda kasome hapo, kasome hapo, anasoma. Na ukimwambia tarehe fulani leta, analeta. Na akichelewa anatoa ripoti, anatoa taarifa mapema, lakini utaona amekuja na ameonyesha kusoma. Unapolipwa alafu wewe ndio na watu wengi nyuma yako naoelekeza, alafu nawe bado unashika mfagio unafagia, hicho ni kitu ambacho wengi hawafanyi.
Ni mtu ambaye anazingatia taaluma, lakini pia ameweka sana pia katika swala zima la utunzaji wa mazingira, ikiwa ni sehemu pia ya shughuli zake binafsi ya ujasiriamali ukilinganisha na vijana wengine.
Nimeweza kupambana kadiri ya uwezo wangu, nimeweza kufanikiwa kupata kiwanja pamoja na kuwawezesha familia yangu kiujumla.
Imeniwezesha na kusomesha mtoto, hivi sasa yuko chuo mwaka wa 3.
Ni kuhakikisha kile ambacho anakihisi maishani kina fursa anakitengeneza bila kujali hasa jamii itamuonaje ya nyuma, kwa sababu kinachotuharibia sisi ni je, watu watanionaje? Wenzangu niliosoma nao niliokuwa nao maishani watanionaje? Hicho ndicho ambacho kinatuharibia wengi. Kumbe basi ukishatazama na kufanya, na haikuharibii utu wako, isipokuwa inakuimarishia utu wako.
Umeshindaje? Unaendeleaje? Ji, unashindaje?